Patrick, hapa ni bafu nika bafu nua. Nikwambie tu kwamba nimetoka nje sehemu ambako kuna mashabiki wa timu zote mbili wamefika hapa. Kama ukiangalia vizuri nilipokaa nimekuwa mtukati. Peke yangu ndo na jezi nyeusi ambayo ina weupe kidogo na viatu vyeupe. Lakini kushoto na Simba Katavi moja na kulia na Yanga Mwanza moja. Unakumbuka juzi Allen Silveri alituonyesha gari ambayo inatoka Mwanza moja kwa moja kufika hapa jijini Dar es Salaam. Au unaona kulia kwangu ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo katika usafiri huo na wamefika hapa. Hayo ni mapenzi ya dhati kwa timu. Lakini mapema tu saizi ni saa 2 takriban na dakika 20 25 hivi. Watu tayari wameshajaza hapa. Najaribu kuwaza mpaka ikifika saa 5 hivi, saa 6, saa 7 hali halisi katika uwanja inakuwa vipi? Lakini mabwana, saizi saa 2, mechi saa 11.
Brother, mimi nimeamka saa 10 usiku nikapiga raka zangu kuiombea klabu yangu ili nikamuue mapema huyu mtu, kwa sababu wanaposikia jina la Okwi wanakumbuka tano. Ukija kutaja jezi namba 25 hatari sana yule mtoto, kama Jerubeni anakupeleka kulia na kurudisha kushoto, kambani anatupia.
Tulie hivyo hivyo. Nimemtuliza Patrick. Saa 2. Hii kilichokuleta hapa. Maana wewe uko hapa tangu juzi.
Yeye anasema ameamka saa 2. Sisi safari tulianza tangia juzi kutoka Mwanza kwa ajili ya kuja kumua mnyama Simba.
Kweli Msukuma huyu.
Wala sisi hatutishi na nani nguvu za Simba wala nini. Yanga mwanzo mwisho, ushindi daima. Tujaja kuuza sura hapa Dar es Salaam. Tumekuja kuwakilisha Mwanza na mkeo jirani kama sisi wana Mwanza. Mwambie mtani atulie. Moja tu mnyama chali.
Patrick, isije ikawa unanionea wivu kwa eneo ambalo niko. Kiukweli kuna burudani ya kutosha hapa. Okwi na namba 25 umemsikia akitaja.
Okwi kama Okwi sasa hivi ni gari la mkaa, wala situishi na Okwi wala Kichuya wala Kichuri. Sisi kama sisi Yanga tumejipanga. Ajibu Migomba, kuna Donado Ngoma, Hamisi Joselina Tambwe. Mpaka kieleweke.
Joselina.
Yanga kwanza, Simba baadaye, weka pembeni. Sisi tuishi na wazee sisi kama sisi. Sisi ndio Yanga wa kimataifa, waambia hao Simba ni Yanga. Yanga kwanza, daima mbele nyuma mwiko, mwambie.
Hapa kuna mashabiki wa timu ya ligi kuu ambayo ni mabingwa wa ligi kuu bara kwa msimu uliomalizika, lakini pia kuna bingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports Patrick Tambo, umeweza kuzisikia. Haya, narudi tena kwako. Kichuya hatishi, Okwi wala hatishi, mnyama mmoja leo chali.
Kama wameweza kuchoma jezi ya Niyonzima kisa kuja kwa matajiri wa Tanzania bara saizi. Yaani level yangu mimi saizi ni TP Mazembe, sio Dar es Salaam Young Africans. Sawa. Nafikiri ni kitu ambacho kwanza saizi nimetoka kwenye mabadiliko, sawa. This is Simba. This is Simba. Na goalkeeper bora wa ligi kuu Tanzania bara Aishi Manula. Na goalkeeper wa michuano ya COSAFA Saidi Mohamed Ndunda. Nina beki bora Mwanjale, nina beki bora Salim Bonde, nina kiungo matata James Kote, nina kiungo matata Jonas Mkude, nina kiungo kutoka Kigoma Mzamiru Yasini, mwanangu siombe yule mtoto yule. Anachinja ananyonga, anachinja ananyonga mwanangu.
Jeshi la anga linaangusha skadi na jeshi la majini kwa Nyambizi wanaangusha torpedo. Patrick sio mgeni sana na zile torpedo. Tumetoka kulisikia skadi. Ngoja tusikie na torpedo na zenyewe zikoje. Aishi Manula, Saidi Mohamed Nduda, Mohamed Hussein Shabalala, Method Mwanjale. Unaringia nini?
Ngoja nimhakikishie mtani wangu, ana miaka 3 hajachukua ubingwa. Msimu uliopita akaenda Mtibwa akaokota wachezaji watatu. Haikutosha. Msimu huu tena amerudi Mtibwa ameokota wachezaji kama 4, ameenda Azam amechukua wachezaji. Amekuja Yanga ameazima Niyonzima. Ameenda Mbao amechukua mchezaji. Ameenda Toto kachukua mchezaji. Sasa mwanangu, kwa nani hao wachezaji ule azima ubingwa upati mtani, we bado utaendelea kukomaa nyuma ya Yanga. Yanga hakuna cha kulia, unasikia? Kaa utulie, sisi ndio Yanga wa kimataifa.
Target wewe ni kufunga Simba ama kupata ubingwa?
Sisi kama sisi Yanga tumejipanga kivyovyote kumfunga Simba na kuchukua ubingwa.
Msimu uliopita walikuwa pungufu, sare, wakapata tena pungufu, wakawa tena pungufu, wakapata ushindi. Kinachokupa kwa hiyo miaka yote mnaingiaga kikawaida, hamjajipanga.
Lakini mchezo dakika 90, asiyekubali kushindwa si mshindani.
Umeanza kuchukua
Nafahamu kwamba wakati mwingine mitambo huwa inaingilia ingilia Hashim, lakini bado yuko vizuri nahisi.
Inafuata saizi level yangu ni TP Mazembe, ni Al Ahly. Sawa? Nimewasaidia mtoto ajibu saizi, nafikiri umemuona. Kiwango alichotoka nacho Simba kwenda Yanga ameflop sana. Sawa? Huku alikuwa kwenye raha, kule kaenda kwenye shida. Sawa? Jengo linauzwa saizi, Vincent Busu kaenda kafu kuwashtaki, wanadaiwa mshahara. Saizi nina wanachama hapa, nahitaji nitoe mchango kuwachangia ili wakamlipe Vincent Busu. Au vipi wazee? Nasemaje wazee? Nasemaje? Au mnasemaje? Au mnasemaje hapa? Oya, tunaanza mchango hapa, tunaanza mchango hapa.
Patrick, linapigwa donation, ndo raha ya utani.
Tunachangia.
Linapigwa donation, wakachangiwe chai sijui wakafanyeje. Eh bana, mnawaambiaje? Wanataka kutoa pesa mkale.
Nani kuhusu nani, hakuna nyumba inayouzwa. Hizo ni kelele za chura zimnyimi tembo kunywa maji. Sisi kama Yanga tumejipanga na hakuna nyumba inayouzwa. Waambie wakae watulie, sisi hatutishi ni wa Simba.
Haya. Patrick, ngoja nikwambie kitu ambacho kinaendelea hapa ni mwendelezo wa ile sera ya utani kwamba timu hizi mbili tunafahamu ni mahasimu wakubwa, mashabiki hawa ni mashabiki wakubwa wa hizi timu. Labda kitu kimoja tu ambacho pengine hata jamii ya Tanzania wanaoangalia Sports AM kwa siku ya leo wanaweza wakanikumbuka. Nataka nifanye tukio hapa, mabwana, tukubaliane. Sisi wote mashabiki wa soka, kinachotuunganisha ni mpira. Simba, Yanga, haijalishi una rangi gani, una miguu mingapi, bado soka, sio? Mimi nataka tupatane kama watani hapa, mpatane kama watani na wote tukubaliane kwamba tunakwenda kuangalia mpira, anayeshinda ashinde, mwisho wa siku wote tushangilie mpira, au vipi? Haya, msalimiane, mkumbatiane, mimi natoka hapa. Piga kelele basi.
Ni Hashim Ibwe huyo akiwa katika mshamsha. Unaweza ukaona hali ilivyo sasa hivi.